Waziri wa Madini aagiza wananchi kuwafichua watendaji wa serikali wa sekta ya madini wanaojihusisha na biashara za madini.
Anayemfahamu afisa katika Wizara ya Madini na Tume ya Madini na taasisi zake ambaye anamiliki leseni za uchimbaji wa madini na biashara ya madini, basi asisite kunipatia taarifa. Aidha anamiliki kwa jina lake au ametumia majina mengine kuficha uhalisia wa umiliki. Tafadhali naomba niweze kupata taarifa hizo.
Waziri Kairuki aliyasema hayo wakati wa ufunguzi wa mafunzo kazi kwa viongozi na maafisa waandamizi wa Tume ya Madini, ambapo ameagiza viongozi hao kuwafutia leseni wamiliki wote walioshindwa kukidhi vigezo, sambamba na kusisitiza utoaji leseni kwa wachimbaji wadogo mapema, huku mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Adelardus Kilangi akisema serikali imefanya mabadiliko ya kisheria ili kuongeza kipato na faida zaidi, kwani awali haikuwa ikifanyika vyema.
Ni vema tukawa na lugha ya staha, ni vema tukawa na lugha ya kizalendo na kuwasaidia wanaokuja kwetu. Hawana shida, sisi ndio tunawahitaji wao, tumewekwa hapo kwa ajili ya kuwahudumia. Ni vema tutumie nafasi zetu kuwahudumia wenzetu.
Sisi tulichofanya niseme ilikuwa ni hatua ya ushujaa wa hali ya juu, hatua ya ushujaa wa hali ya juu, na ni nchi sasa inajulikana kama ni nchi inayoongoza kwa kuwa na ushujaa na uthubutu wa kuchukua hatua hizo.
Mnamo mwezi Julai 2017, serikali ya Tanzania ilifanya mabadiliko ya sheria ya madini ambayo inatoa fursa kwa serikali kufaidika zaidi kutokana na rasilimali zake pamoja na wawekezaji wa aina mbalimbali nao kufaidika na sekta hiyo. Aggrey Morogoro.